Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Wahalifu wanafanya kazi kama timu. Ili kuwashinda ni lazima tufanye kazi yetu kama timu. Awe? Mimi nimetimiza wajibu wangu kama mkuu wa jeshi. Narudia. Mimi nimetimiza wajibu wangu kama mkuu wa jeshi. Wakufunzi wametimiza wajibu wao kama wakufunzi. Kilichobakia nyinyi sasa mtimize wajibu wenu. Awe? Uwezo mnao wa kutimiza wajibu wenu. Na siku zote huwa nawaambia majambazi wanachukua silaha wananyang'anya Watanzania, huwa nawaambia uwezo hawana. Wangekuwa wanakuja kuona mafunzo mlionayo haya na silaha mlizonazo wasingethubutu. Awe?
Mama Samia Suluhu Hassan amefanya kazi kubwa. Muda mrefu sana tulikuwa tunatamani na tulikuwa tunapata changamoto, watu hawaendi kozi, watu sijui hawapati mafunzo, mtu ana miaka sijui 10, 12 hajapata hata cheo kidogo. Lakini mama amekuja amesema hapana, hatuwezi tukawaacha watu ambao tunaweza tukawafundisha na wakaleta development katika nchi, hasa katika masuala ya ulinzi, tukawaacha tu wakaanza akili, lakini tuwatumie, tuwapeleke wakapate mafunzo. Leo Tanzania nzima mafunzo haya ya promotions yanaendelea tena katika vikosi vyote vya ulinzi na usalama. Tukitoka hapa tuende tukalinde raia na mali zao kama jukumu letu namba moja linavyotuambia. Lakini la pili, tuhakikishe sisi tunakuwa mstari wa mbele katika kwenda kupambana na vitendo vya wahalifu. Mhalifu atakapokuja vyovyote, sisi tuwe tayari kupambana naye, akiwa madawa kulevya, akiwa wa risasi wa kutumia silaha, akiwa wa siri, akiwa wa dhahiri.